Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam turejee humu nchini ambapo katika siku za hivi karibuni masaibu ya Wakenya wanaofanya kazi katika mataifa ya Uarabuni yamekuwa yakigonga vichwa vya habari. Katika kisa cha hivi punde, familia moja imekuwa ikijaribu kutafuta mwili wa binti yao bila mafanikio, ambaye anasemekana kuaga dunia mjini Dubai baada ya kuugua. Haya yakijiri, ukanda wa video uliosambazwa kwenye mitandao ya kijamii umemwonyesha mmoja wa wasichana kutoka Kenya akililia haki baada ya kulazimishwa kuwanyonyesha mbwa wa mwajiri wake. Sasa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini ama katibu wa muungano huo Francis Atwoli amesema serikali ama ameitaka serikali kufuatilia ama kufutilia mbali leseni za mawakala wa ajira chini ya wanaowapeleka kwenye watu kutoka Kenya kufanya kazi ughaibuni. Lusige ameandaa taarifa ifuatayo.
Charles Wachira alitarajia bintiye Pauline Wachira atamfaa alipopata taarifa kuwa alikuwa amepata ajira nchini Saudi Arabia, ila tarehe 7 mwezi Agosti mwaka huu alipokea taarifa za kutamausha.
Sasa akigonjeka ndio alituambia ati ako Saudia. Ati alipelekwa Saudia sio Dubai. Kwa hivyo kutoka tarehe 7 mwezi wa 8 aliniambia ati msichana yangu hasikii mzuri. Sasa tarehe 8 akaniambia amekufa. Sasa nilijaribu kumwambia aniletee, hakuniletea, alinipimia simu, hakunichukulia simu.
Tangu alipopokea habari finyu kuhusu kufariki kwa bintiye katika hali tetanishi hadi wa leo, licha ya kubisha kila mlango, hajapata mwili wa bintiye na wala hajui aliko.
Alituambia alipelekwa mochari huko Saudia. Hajasafirishwa.
Sasa akililia haki lau aupate mwili wa bintiye amzike.
Chenye mademu wana go through it's too painful. Every day feel so much pain watching.
Ukistaajabu ya Pauline Wachira hujasikia ya Susan Awino aliondoka nchini mwezi Oktoba mwaka 2021 baada ya kuahidiwa kuwa alikuwa anakwenda Saudi Arabia, ila baadaye alipofika akagundua alikuwa amesafirishwa hadi taifa la Iraq.
Nilichukua burden yote, stress zote za sistangu ananipatia nazibebanga. Sometimes I even lie to my mom. Mamangu ako ushago. Namdanganya Susan ako poa. Susan anaendelea poa.
Familia yake ilipokea ujumbe kuwa anaugua na wala hajapata msaada hadi wa sasa wa kupata matibabu wala kumrejesha nchini Kenya baada ya hali yake kuwa mbovu.
Sijui hata ako wapi. Ukiulizia kwa zile contact amekuwa akitumia akikupigia, wanakuambia juu yako wapi.
Bwana jibu yake alizaa. Sasa mimi hapa nilipo nina wiki 2 tu, na wiki 2 hizi tayari naambiwa kazi yangu ya kunyonyesha mambwa.
Kisa cha kuwatamausha Wakenya kilijiri juma hili, video hii ikisambaa mtandaoni ikimwonyesha binti huyu mchanga aliyejifungua nchini Kenya na kumwacha mwanawe ili kwenda Saudi Arabia majuma mawili yaliyopita kufanya kazi ya kijakazi, akililia haki baada ya kulazimishwa na mwajiri wake kuwanyonyesha watoto wa mbwa kwa maziwa yake mwenyewe.
Jamani, saidieni, saidieni, nanyonyesha maumbwa mimi binadamu jamani.
And you can ask yourself, before she was given puppies to feed, to breastfeed, what happened to her before this? What grueling experience she went through? What problems did she see?
Akililia Wakenya kumsaidia kumrejesha nyumbani, Wakenya wakionekana kutamaushwa na kisa hicho na kuitaka serikali kumsaidia kurejea nyumbani, ila pia wakitaka suluhu la kudumu.
Mi hata Saudi ukaniambia nirudi, siwezi, siwezi. Life huko ni ngumu, wanafanya watu madharau, madharau.
We even have others who have been arrested, prosecuted and jailed merely for raising complaints, for raising their concerns about how they are treated in those detention centers.
Mamia ya visa vya Wakenya wanaodhulumiwa na hata wengine kuuawa katika mataifa ya Uarabuni vikiendelea kuongezeka.
Sasa ni kuzunguka. Susan anapelekwa kwa hii, kesho ako kwa hii, kesho ako kwa hii. Sometimes Susan anakuambia mimi ikiendelea zaidi nitatoka hapa hii floor niko na nijirushe. Narudi naambia sister yangu hapana.
Vumilia.
Katibu wa muungano wa COTU Francis Atwoli akirai Rais William Ruto kufutilia mbali mawakala wote nchini Kenya wanaowasafirisha Wakenya hadi Uarabuni hususan Saudia hadi suluhu lipatikane.
I've said time and again that these agents of employment bureaus and employment agents in Kenya must be banned. I take our children to Saudi Arabia to die, to come back in coffins and so on. I'm appealing to President William Samoei Ruto's government to stop this menace of taking our children to Saudi Arabia.
Atwoli akidai baadhi ya kampuni zinazoendeshwa na mawakala hao ni za watu tajika nchini, hivyo kuwa vigumu kwa Wakenya waliokwenda Saudia kupata haki.
Issue of creating so many employment agencies. Some of these employment agencies are run by our government officers, which complicates the matter for our young men and women who wants to seek for jobs outside Kenya. And even if they complain, nobody's listening to them.
Ili kupata suluhu la kudumu, taifa la Kenya likitakiwa kufanya mkataba na mataifa ya Uarabuni kabla ya shughuli ya Wakenya kusafiri hadi mataifa hayo kurejelewa, la usivyo wataendelea kudhulumiwa.
Cannot be tolerated by any responsible government, cannot be accepted by our government. We must respect the employment requirements which have been accepted globally.
Feel action has to be taken now, because at this level, we'll be receiving more in caskets if we don't take action now. We have others who are very ill as we speak.
Viongozi wa Uarabuni wakitakiwa pia kuchukua hatua kubadili hali katika mataifa yao.
I appeal to Arabs. I would appeal, they are human beings. They should behave like human beings, particularly those Arabs in Saudi Arabia, in the Gulf, those who are employing our young men and women, to change their attitude against their brothers and sisters from the African continent. They should look at them as human beings.
COTU pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakisema sasa anayeweza kuwaokoa Wakenya ni Rais William Ruto pekee ikiwa atafutilia mbali mawakala wote pamoja na kuwahusisha washikadau wote.
Dear Mr. President, you promised us about bottom up. Let the bottom up start from Saudi Arabia. Let the bottom up start with our girls in Iraq.
Mr. President, you promised us freedoms. You promised us dignity. Kwa watu wa chini. Now watu wa chini are in Saudi Arabia suffering. They have got no water to drink. They have got...
To appeal the incoming young minister for labor to follow Phyllis Kandie's footsteps, because what she did when she was the minister for labor during the first term of President Kibaki, she banned all employment agencies.
Macho yote yakilenga kuona ikiwa Rais William Ruto ataingilia kati.
This young girl breastfeeding puppies, she's back. She's crying. She's really crying. She doesn't know what to do.
We are saying if you don't bring back our girls within 1 week, we shall storm the Saudi Arabia embassy in Kenya. We shall storm that embassy. We will not relent. We will not go back until all our girls are brought back.
Hiyo agent astakiwe kwa sababu hakunisaidia anirudishie mwili ya mtoto yangu.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Sijamuongelesha.
Na mtazamaji, tunatumai kwamba hatua hitajika zitachukuliwa.